Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwamba ni siku yetu ya 21 ya mfungo wa siku 40. Na leo ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 18 hadi mstari wa 19. Maandiko yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya na sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Tunaona hapa kuna maandiko yanaeleza kwa habari ya Bwana kufanya njia jangwani na Bwana kuachilia mito ya maji nyikani, kwa maana ya kwamba katika jangwa, mahali penye ukame kabisa, ambapo hapana maji wala dalili za chemchem, ndipo Bwana anapoenda kufanya mito. Lakini pia jangwani ambapo njia haiwezi patikana, ni mchanga mtupu, ndipo Bwana anapoenda kufanya njia. Kwa hiyo kuna mahali vitu vitaenda kutokea, vitu ambavyo kwa macho ya damu na nyama haiwezi kuonyesha kwamba kuna jambo litatokea mahali hapo, lakini Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Na nataka nikuhakikishia kwamba kila neno la Mungu lina uhai, limebeba pumzi ya Mungu na limebeba majibu yako. Bwana anaposema ataenda kufanya njia jangwani, anaenda kuingilia kati maisha yako, anaenda kuingilia kati changamoto yako. Kuna mahali ambapo umeishia mwisho, akili zako zimefika mwisho. Hapa ndipo Bwana anapoenda kuanza, yeye anapoenda kufanya njia mahali ambapo hapana njia. Kuna mtu anasema mawazo yangu yamefika mwisho, sijui nifanye nini tena. Bwana anayo njia ya kukutoa hapo. Akili zako hazina njia ya kukutoa hapo. Mawazo yako, tafakari zako, juhudi zako zina kikomo, haziwezi kufanya yote, lakini Bwana ana njia ya kila jambo. Hata palipo na jangwa kubwa, pasipo na matumaini, Bwana anayo njia. Nataka niombe siku ya leo kwa ajili yako. Bwana akafanye njia mahali panapoonekana kuwa hapana njia, na Bwana akaachilie mito ya maji nyikani, mahali ambapo hapana tumaini la maji, penye ukame kabisa. Bwana anaenda kufanya maji. Kuna jambo linaenda kutokea mahali ambapo hukupatarajia. Kuna jambo ambalo linaenda kutokea kwa watu ambao hukuwatarajia. Unajua Mungu huwa hataki kushiriki ama kushare utukufu wake na mtu yeyote na mazingira yao yoyote. Kwa mara nyingi sana mkono wa Bwana hupita mahali ambapo kila mtu atajua ya kwamba huyu ni Bwana. Mungu huwa, ndio maana maandiko yanasema humnyanyua mnyonge kutoka mavumbini, ama jaani, humketisha juu kabisa na wakuu. Na maandiko yanasema kabisa Bwana huvichagua vinyonge ili kuviheshimisha vyenye nguvu, ili kuonyesha kwamba yeye ni Bwana. Atavinyanyua vinyonge sana ili ajionyesha kwamba yeye ni Bwana. Atawainua wale dhaifu sana ili ajionyesha kwamba ni yeye aliyetenda. Atatokeza mahali ambapo akili za mwanadamu haziwezi kutafakari kwamba angeweza kutokezea hapo. Sasa Bwana anaenda kufanya njia mahali pasipo na njia. Bwana anaenda kukupa neema mahali ambapo hukutarajia. Bwana anakupa kibali kwa watu ambao hukuwatarajia. Bwana anaenda kufungua milango ya fedha ikujilie mahali ambapo hukutarajia kabisa. Watu wengi sana huwa wanaangalia fedha kutoka kwenye mishahara yao, wanaangalia fedha kutoka kwenye kazi na marupurupu mengine kwenye kazi zao, lakini Bwana hupitisha fedha mahali ambapo hujapatarajia. Ndio maana anasema atafanya njia jangwani, atafanya mito nyikani. Anapitisha mahali ambapo hujapatarajia. Nataka mtu mmoja atarajie kupokea kutoka kwa Bwana kupitia mahali ambapo hajapatarajia, kupitia sosi ambayo hajawahi kuifikiria, ndipo Bwana atakapoenda kufungulia mlango hapa. Na nataka mtu mmoja ashuhudie kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwa ajili ya maisha yako. Nataka niende niombe, na hili neno naloenda kulitamka litaenda kuthibitika. Roho wa Bwana anaenda kutembea na kukuachilia wewe mahali ambapo hujatarajia, ataachilia muujiza hapo. Mahali ambapo hukuwaza, Bwana anaenda kukuonyesha kwamba yeye ni Mungu mahali hapo. Nataka niende niombe sasa.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia asubuhi ya leo kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya neema ambayo Roho wa Bwana tayari imeachiliwa kwetu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelithibitisha. Umesema wewe huliheshimu neno lako kuliko jina lako lote. Unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Ninakushukuru kwa ajili ya jambo unaloenda kulifanya siku ya leo ndani ya maisha haya. Ninakushukuru kwa ajili ya njia unayoenda kuitengeneza kwa ndugu anayenisikia wakati huu. Ninakushukuru kwa ajili ya maji unaenda kuyaachilia nyikani mahali pasipo na tumaini. Baba, katika jina la Yesu, mahali ambapo unaenda kumuinua ndugu huyu ni mahali ambapo hakupatarajia. Mahali unapoenda kupitisha utajiri wake ni mahali ambapo hakupawazia. Mahali alipopazoea hautapitishia hapo, utapitishia mahali ambapo utajitukuza na jina lako litainuliwa, ili akili ya mwanadamu asiangalie ya kwamba ni akili zake ama ni kwa mawazo ama ni kwa ushindi wake, bali ajue ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana, ya kwamba lina uwezo kuachilia muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya wote ambao wamesimama katika kuibariki madhabahu hii na mlima wa maombi, mfalme wa amani. Wapo ambao walipledge kwa ajili ya mlima wa maombi na wapo ambao bado hawajapledge, lakini ndani yao umepanda msukumo wa ndani wa kuhusika na mlima wa maombi. Yamkini adui amekuwa akileta uzito, lakini adui amekuwa akileta roho ya kucheleweshwa, na hivyo adui amezuia muujiza wao. Baba, katika jina la Yesu ninakuja nikiomba neema juu ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila ambaye ndani yake anazuiliwa kutoa sadaka yake kwa ajili ya mlima wa maombi, ninaenda kinyume na roho ya uharibifu ndani yake, ninaenda kinyume na roho ya uzito ndani yake ambayo inazuia asipokee muujiza kutoka kwako. Baba, katika jina la Yesu ninapangua kila ngome ya uharibifu iliyokaa ndani ya moyo wa ndugu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaharibu kila mpango wa nguvu za giza unaozuia moyo wa utoaji katika mlima wa maombi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na natamka baraka za kuinuliwa kwa kila anayenyosha mkono kukutolea we Mungu aliye hai, kujiambatanisha na nguvu zako mfalme, kwa ajili ya kujenga ufalme wako, kwa ajili ya kujenga mlima wako e Mungu aliye hai. Mahali ambapo umejichagulia, watu wako watabarikiwa, watu wako watainuliwa, watu wako watakombolewa mahali pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba milango ikawe wazi, baraka za kumiminika, baraka za kusukwasukwa hadi kumwagika kwa kila anayenyosha mkono wake kutoa kwa ajili ya ujenzi wa ukuta wa mlima maombi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema na rehema, ninaomba ukafanye njia mahali pasipo na njia, ukaachilie milango iliyo wazi mbele ya ndugu huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na mipango yote ya uharibifu dhidi ya maisha ya ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Milango ikawe wazi kwa jina la Yesu. Roho Bwana tembea, fungua milango yake kwa jina la Yesu. Fungua baraka kwa jina la Yesu. Fungua kuinuliwa kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema na rehema, maana unafungua milango mahali ambapo hakutarajia kwamba kuna mlango utafunguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya partners ambao umewainua kwa ajili ya madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Roho Mtakatifu, asante maana wewe huwainua watu wako kwa ajili ya kazi yako, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa wamekubali kuwa sehemu ya huduma hii, Mungu aliye hai, kwa kuwa partners, Mungu aliye hai, ninatamka baraka kuendea maishani mwao, ninatamka baraka kuendea katika watoto wao, natamka milango kuwa wazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wamekuwa tayari kutumika, wamekuwa tayari kutumwa na we Mungu aliye hai, ili kuleta fedha kwa ajili ya kuendesha mlima wa maombi katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, kwa utayari wao wa kutumika, achilia neema kwao, achilia fedha kwao, zile fedha ulizokusudia zitufikie, pitisha kwake kwa jina la Yesu Kristo, pitisha kwa ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ule utajiri pitisha kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba neema na rehema hata kwa ajili anayetoa fungu la kumi mahali hapa. Mungu aliye hai, ni sehemu ya kuinua huduma hii, e Bwana, ni sehemu ya kuinua mlima wa maombi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Anayenyosha mkono wake kutoa fungu lake la kumi katika madhabahu hii, Roho Bwana achilia neema, milango na malango yakawe Wazi mbele yake, madirisha ya mbinguni yakafunguke, yakamwage baraka hata shindwe mahali pa kuweka, naye kwa ajili yake ukamkemea lae mazao ya mashamba yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mzabibu wake hautapukutisha majani kabla ya wakati wake kwa jina la Yesu Kristo. Kila atakachokipanda kitaota, kila atakachokiachilia ndani ya maisha yake kitakuwa na mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninang'oa roho za kuzimu, ninang'oa roho za kichawi, ninaharibu mapando ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zile sadaka zikapiga kelele katika ulimwengu wa roho na kuachilia majibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Roho Bwana fungua milango na malango juu ya kila mmoja mmoja anayepanda mbegu yake katika madhabahu hii. Mungu aliye hai, mahali hapa ni penye udongo wenye rutuba. Mahali hapa ni mahali unapowajibu watu wako kwa moto. Nami kama kuhani wa madhabahu hii napozipokea sadaka mbalimbali, ninatamka neema na rehema juu yao ninapozileta mbele ya uso wako na kuomba Bwana ukazitakabali, ukazifanye ziwe manukato, zikapige kelele dhidi ya maisha ya watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, zikaachilie majibu katika jina la Yesu, zikaachilie neema katika jina la Yesu, zikafungua milango na malango kwa jina la Yesu. Ile sadaka yake ikawe ni ukumbusho kama sadaka ya Kornelio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukaitakabali kama sadaka ya Habili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ukatengeneza agano kama sadaka ya Ibrahimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukaachilia milango na malango yaliyo wazi. E Bwana, sawa sana neno lako ya kwamba utaziangalia sadaka za watumishi wako, alafu utaachilia msaada kutoka Sayuni, utaitegemeza Sayuni kutoka patakatifu utakapozikumbuka sadaka zake. Bwana, katika jina la Yesu, kumbuka sadaka za watoto wako. Wamepanda sadaka zao katika mlima wako, e Mungu aliye hai, wamezipanda sadaka zao katika madhabahu hii, e Mungu aliye hai. Sadaka hizi zikadai haki ya afya njema, malango na malango ya afya njema yakawe wazi Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Malango na milango na malango ya uchumi ikawe wazi juu yao katika jina la Yesu. Ninakemea roho za uharibifu, roho za ajali, roho za mauti hazitatembea kwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninadai uhai wao, ninadai katika ulimwengu wa roho sawa sawa na neno lako ya kwamba mti tawi linalozaa ulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Ninatamka neema juu ya kusafishwa kwa kila mmoja mmoja anayetoa sadaka katika madhabahu hii, akasafishwe sana, akazidi kustawi sana, ukampe miaka mingi, ukaikamilishe miaka yake, akaone uzee wake mtimilifu wenye afya njema katika jina la Yesu. Siku zake zilizoshiba zikawe zenye afya njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema na rehema, mfalme wa amani. Asante maana mahali hapa ni mahali ulipojichagulia kuwabariki watoto wako. Ninatamka baraka siku ya leo, ninatamka neema siku ya leo. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa, ninaenda kinyume na vifo vya ghafla, ninaenda kinyume na roho za uharibifu katika jina la Yesu. Hakutakuwa na atakayeenda hospitali wala kuumwa wala kwa hali iwayo yote kuumwa kwa namna iwayo yoyote. Hakutakuwa na magonjwa yawayo yote ya kuambukiza kwa namna iwayo yote. Tauni, magonjwa ya mlipuko hayatapata nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninakufunika kwa moto, ninakufunika kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu ukufunike sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako Mungu aliye hai. Sifa na heshima ni zako Mfalme. Unapoachilia baraka kwa ndugu huyu anayenisikia wakati huu, ninaomba Roho wa Bwana neema yako ikamfunike siku nzima, akatembea kwenye ushindi siku nzima, akatembea kwenye kibali siku nzima katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, achilia nguvu zako na mafuta yako, malaika wakaachiliwe kumlinda wakati wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.